Asante Ibrahim Chawe. Picha ambayo unaiona wewe pamoja na mtazamaji ni Ziwa Victoria, na hapa nazungumza nikiwa juu ya kivuko cha MV Kome 2, kivuko ambacho kinabeba wananchi kuanzia 700 na kuendelea. Lakini pia magari zaidi ya 15 yanabebwa katika kivuko hiki ambacho kinaunganisha wakazi kutoka Nyakaliro, lakini pia kule Kome katika halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Mimi ni Maulid Kambaya, karibu tukupitishe tuweze kuzungumza na wale ambao wanufaika na kivuko hiki, tukitazama kwa namna gani huduma za kijamii zinachangiwa na uwepo wa kivuko hiki katika eneo hili. Moja kwa moja tuzungumze na baadhi ya watumiaji wa kivuko hiki kuweza kufahamu namna ambavyo wananufaika nacho. Bada, habari za wakati huu, ni vipi unanufaika na kivuko hiki cha MV Kome 2?
Salama. Kwanza kwa majina naitwa Nasibu Idi Juma, ni mkazi wa kisiwa cha Kome, kata ya Buhama. Tunanufaika na hiki kivuko kwa kusafirisha mazao yetu, mifugo kupeleka sokoni, pia na kutumia kama usafiri wa kutafuta riziki hapa na pale.
Changamoto zozote zipo hapa?
Changamoto zilizopo kwenye kivuko hiki ni ufinyu wa kivuko ni mdogo, kivuko hakitoshi.
Asante. Kama ambavyo umezungumza Ibrahim Chawe kwamba wakazi wa maeneo haya usafiri mkubwa ambao wanaotumia ni usafiri wa kivuko, na hapa nazungumzia kivuko cha majini katika ziwa Victoria. Tunazungumza nao kuweza kwa namna gani basi huduma zao za kijamii zinachochewa na uwepo wa kivuko hiki. Na kutana na abiria mwingine ndani ya kivuko hiki cha MV Kome 2. Baba, wakati za wakati huu, lakini tuambie namna gani kivuko hiki kinasaidia huduma mbalimbali za kijamii katika eneo hili.
Kwa kweli kivuko hakitusaidii sisi kama wananchi, tunapata changamoto kubwa sana kulingana, mtu unaweza kuta na mgonjwa, lakini kivuko kimeshavuka kiko nani Nyakaliro, lakini kuja kukisubiria ndani ya masaa 4 au 3 inakuwa ni changamoto, mgonjwa anaweza kuwa amepoteza maisha yake. Kwa hiyo kwa kweli kuna changamoto ya kivuko cha Kome kwenda Nyakaliro. Tunaomba kama kuna uwezekano basi tuletewe kivuko kingine, kwa sababu sisi ambaye ni watu wa chini, hata kama una mgonjwa hawezi kumweleza mtu mwenye meli kwamba kuna mgonjwa njoo unisaidie, hawezi kukuelewa, hata kupigilia potelea mbali. Kwa hiyo naomba kama kuna uwezekano basi tusaidiwe kivuko kingine. Mimi sina zaidi, yangu ni hayo.
Haya, changamoto ya kivuko kwamba watu kuna wakati wanakuwa wapo wengi. Tuzungumze na msimamizi wa kivuko hiki ambaye yeye atatujuza mengi. Tuambie ni watu gani hasa ambao huwa wanawahudumia katika eneo hili?
Hapa watu tunahudumia watu aina mbalimbali tofauti, kuna abiria wa kawaida, kuna wafanyabiashara, kwa hiyo kuna mchanganyiko wa abiria na hiyo.
Miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa kwamba changamoto ambayo ipo hapa, kuna wakati kuna huduma za dharura watu wanakuwa wanahitaji, unaweza kuwa kuna mgonjwa ama na changamoto nyinginezo, wanashindwa kujua namna gani mnaweza mkawasaidia. Hili unalizungumzia namna gani?
Ni kweli hali huwa inajitokeza mara kwa mara, japo changamoto upande wa wagonjwa inapojitokeza dharura, watu tunajaribu kuongea, tuna mawasiliano na watu wa hospitalini, kwa hiyo huwa wanatupa taarifa kama kivuko bado kipo tunawasubiria, ila kama kivuko kiko upande wa pili huwa tunafanya msaada wa kutoa kivuko haraka na kumrudia mgonjwa.
Ndani ya kisiwa, ukiachilia mbali huku upande wa Nyakaliro, kivuko hiki huwa upande upi mnawapa kipaumbele zaidi kwa maana ya kuegesha kusubiri abiria na taratibu nyinginezo?
Kwamba
Kome ni kisiwani zaidi, vipi mnawatazama?
Kome ni kiziwa kilichoko ndani ya halmashauri ya Buchosa. Kina population ya watu wengi ndo kama hivyo, lakini siku hazilingani, mara moja moja hivyo abiria wanatokea wanapita, wanatokea wanapita. Tuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu inavyowezekana, jaribu kutoa huduma stahili inavyotokea.
Miongoni mwa malalamiko ambayo yamezungumzwa, kuna wakati abiria wanakuwa wengi, wengine wanalazimika kusubiri, wanakuwa hawapandishi katika kivuko na kusubiri raundi nyingine ama mzunguko mwingine wa kivuko. Nini hasa ambacho huwa kinafanyika hapa?
Hii changamoto pia ipo kwa sababu kuna ratiba kidogo inakuwa ina kosti, lakini pia chombo chetu hakina uwezo wa kutumia kasi kivile. Kwa hiyo kuna wakati unatoa feri unaenda upande wa pili inatumia muda kama Dakika 45 mpaka 47. Kwa hiyo changamoto kwamba kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwenda na kurudi inakosti kama lisali moja mpaka masaa mawili, ndio changamoto inapokuwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa amewahi akikuta kivuko kimetoka kidogo inakuwa changamoto kwake, kwa hiyo anaona kama amepoteza muda.
Usalama wa abiria ukoje?
Unasema
Usalama wa abiria kwenye kuvuka mnauzingatiaje?
upande wa usalama abiria, mara kwa mara watu tunafanya looking out. Tunajaribu kupitia, tunatembea, tunafanya looking out, kwa kuangalia usalama wa abiria. Hicho kitu watu tunakifanya mara kwa mara.
Asante na mtazamaji, nimo juu ya kivuko cha MV Kome 2 ambacho kinabeba abiria zaidi ya 700, lakini pia magari zaidi ya 15 ambayo yanabebwa katika kivuko hiki cha MV Kome 2, na tumeambiwa ya kwamba tunavuka na tutatumia karibu dakika 40 kwenda 45 ambako kufika upande wa pili, nazungumzia upande wa Kome. Kama ambavyo unaona pia mifugo mbalimbali kama bata ambao unaona hapa wanasafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Wana haki hawa pia kusafiri kutoka upande wa Nyakaliro kwenda kule Kome. Ili ni dume usikute kashaandaliwa kule bibia na kwenda kuanzisha familia nyingine. Yote hayo yanawezekana kupitia vivuko hivi ambavyo vinasimamiwa na TEMESA. Mimi ni Maulid Kamba ambao tunazungumza na wakazi mbalimbali na changamoto nyingi zimezungumzwa, na sasa tuzungumze na meneja wa kivuko kanda hii ya ziwa ili aweze kutuambia ni vipi hasa changamoto hizi wanazitazama. Moja limezungumzwa kwamba idadi ya abiria ni wengi, kivuko hakitoshi. Unaizungumziaje hili?
Sasa nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza kabisa ni kwamba changamoto hii ambayo amesema wakazi wa huku upande wa Nyakaliro kwenda Kome, ni dhahiri kwamba kivuko ni kidogo, kwa sababu tonnage za kivuko hiki ni tani 40. Tunafahamu kweli kwa kipindi hiki tayari watu wameongezeka, shughuli za kiuchumi pia watu wanafanya kwa wingi sana, wanavusha mizigo pamoja na magari na wenyewe pia wanasafiri. Kwa kifupi, shughuli za kibinadamu ni nyingi. Kwa sababu hiyo tunaamini kuwa kivuko hiki kinahitaji mbadala. Jambo la kufurahisha na jambo ambalo sasa ni neema kwa wakazi hawa ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kwamba tayari imeanza kujenga kivuko na sasa hivi kinaelekea mwisho, kina zaidi ya 60% ambacho uwezo wake ni tani nyingi, sababu ni tani 170. Hiki tulichonacho hapa sasa hivi ni tani 40, lakini tunachokijenga sasa hivi ameacha kula funa Temesa Tanzania wakijenga kupitia wakandarasi wetu wa ndani kwanza, ambao ni wakandarasi wazawa, ni kwamba tayari kimefika tani, maendeleo yake ni tani 60, ni 60%.
Nataka niungane na wakazi wa huku kuja kusherehekea siku ambayo kivuko hiki kinakuja maeneo haya. Lini hasa kinakuwa tayari?
Kwa kifupi ni kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha au sasa kabla mwezi wa 12 tayari tutakileta kivuko hiki hapa.
Nikushukuru sana.
Asante.